Basi andika kwa herufi kubwa sana, andika kuyaombea malango yangu au kuiombea milango yangu. Na hii ni mwendelezo wa sehemu ambayo tulikuwa tumeanza kuiangalia siku ya jana. Tukasema kwamba watu ambao wamebebeshwa majibu au kuwa daraja huwa wanakuwa na vita. Tukasoma lile andiko la Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 ule mstari wa 9, sura ile ya 6 ule mstari wa 9, aliyosema kwamba kwa maana nimefunguliwa mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Kwa leo tunaanza kuangalia kwa nini muhimu sana kuyaombea malango. Kristo asifiwe. Kuandika hapo kuyaombea malango yangu, kuyaombea malango yangu. Sasa nitakupa maana fupi ya neno lango au malango. Amina. Lango au malango ni eneo la kiroho au la kimwili ambalo linaruhusu kitu kupita kuja kwenye maisha yako. Lango au malango ni eneo la kiroho ambalo linaruhusu kitu kupita kukufikia. Ni eneo la kiroho au la kimwili ambalo linaruhusu kitu kupita kukufikia hapo ulipo. Kwa hiyo kuna vitu ili viweze kutokea kwako vinahitaji kupita mahali, na ndiyo utaratibu, vinatakiwa kupita mahali, na hapo mahali tunapaita mlango. Amen. Kwa mfano saa hii tuko hapa kanisani, lakini kanisa letu lina milango mitatu, si ndio kanisa eh? Lina malango mangapi? Matatu. Kwa hiyo yoyote aliyeingia kanisani kuna mlango kafanyeje? Kapita. Kwa hiyo tukitaka kuzuia mtu asiingie kanisani, tutafunga nini? Milango. Kristo asifiwe. Kwa hiyo hata kiroho ndivyo ilivyo. Kuna vitu ili viweze kutokea, viweze kuingia kwangu, viweze kuingia kwako, baraka fulani huwa zinahitaji mlango fulani ili zipite. Kristo asifiwe. Asa andika maandiko yafuatayo. Anza na Isaya 45 ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Isaya 45 ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mimi nitasoma mstari wa kwanza, alafu mimi na wewe tutasoma mstari wa pili na wa tatu. Isaya 45, Isaya 45 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa tatu. Isaya 45 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa tatu. Anasema haya ndiyo Bwana amwambia Koresh masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Okay, mstari wa pili wa Isaya 45 anasemaje? 1 2 3, anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Kristo asifiwe. Sasa elewa hapa, haya ndiyo Bwana amwambia Koresh Masihi. Anasema, anamwambia kwamba nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yako. Kristo asifiwe. Nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yako. Na anamwambia hiyo milango ambayo itafunguka, hiyo milango ambayo itafunguka, anasema mimi nitakwenda mbele yako kwenye hayo malango. Amen. Amen. Ni tabia ya Mungu. Mungu ana tabia, na unatakiwa uanze kumuelewa Mungu kwenye huu mfumo. Mungu huwa ana tabia ya kuhakikisha anakuwepo mbele ya malango yetu. Kristo asifiwe. Nilikusemesha siku moja nikakwambia, jifunze pia kumwambia Mungu ya kwamba Mungu, kwenye kila mlango ambao unafunguka mbele yangu, kabla mimi sijaingia uingie kwanza. Kristo asifiwe. Maana yake Mungu atangulie mbele yako. Ndio maana anasema nitakwenda mbele yako, nitakwenda mbele yako. Maana yake kabla wewe hujakanyaga, Mungu atakuwa amekanyaga. Kabla hujaingia, Mungu atakuwa ameingia. Kabla hujafanya, Mungu ameishafanya. Kristo asifiwe. Anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza.
Kristo asifiwe. Kuna mahali ambako unaweza ukapita pakawa pamepaluza. Mungu anatupa uhakika, anasema nikienda mbele yako nitapasawazisha mahali palipo paluza. Sema baba yangu, baba yangu. Sema baba yangu, baba yangu, tangulia mbele yangu, usawazishe. Sema usawazishe kila mahali palipo paluza kwenye malango yangu. Sema malango yangu kwa jina la Yesu. Sema tangulia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Amboni Masongo yameshaimba nyimbo hii, si ndio? Anamwambia Mungu tangulia mbele yangu. Anaimba anasema ni kweli nimepanga kufanya mambo mengi sana, lakini sijui na adui amepanga nini. Lakini yule mwimbaji anasema kwamba Mungu ninaomba utangulie mbele, utangulie mbele. Mungu ana tabia ya kutangulia mbele ya malango yako. Kristo Yesu asifiwe. Na malango yana vita yake. Haleluya. Kwa sababu nimekuambia lango au mlango ni eneo la kiroho ambalo linaruhusu kitu kupita. Kwa shetani akiwa anataka kuzuia kitu, hakizuii kitu kwanza, ila anaufunga ule mlango ambao unatakiwa kupitisha hicho kitu. Haleluya. Kuna mwingine mlango wa uchumi wake ni biashara. Amen. Mwingine mlango wa uchumi wake ni kazi anayofanya. Mwingine mlango wa uchumi wake ni kujiajiri anakofanya. Ndio mlango wa uchumi. Kwa adui anapotaka aidha kupiga uchumi wake, anaenda kupiga lango lake. Kristo asifiwe. Sema kwa jina la Yesu. Sema jioni ya leo ninaipeleka damu ya Yesu kwenye malango yangu. Sema kwenye malango yangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Andika mambo ya kuyajua kuhusu malango. Mambo ya kuyajua kuhusu malango yako. Jambo la kwanza, lango ukilisemesha linasikia. Lango likisemeshwa linasikia. Kwa hiyo malango na lango ni kitu cha kiroho ambacho ukisemesha kinasikia, kinasikia. Hii unaikuta kwenye Mathayo 16:19, Mathayo 16:19. Andika haraka haraka, Mathayo 16:19. Anasema nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakaolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakaolifungua duniani litakuwa limefunguliwa wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lolote utakalolifunga duniani, maana yake litatii. Ninaposema kwamba malango yana uwezo wa kusikia, ninamaanisha kwamba una uwezo wa kucommand, una uwezo ya kuyasemesha malango na malango yakatii kile kitu ambacho wewe unasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo mmoja unatakiwa kujua leo ya kwamba ndani ya kinywa chako unayo mamlaka. Kristo asifiwe. Ndio hii mamlaka anasema hapa ya kwamba nimekupa wewe ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Anasema lolote ambao utalifunga. Kitu gani ambacho kinafungwa? Si ni mlango. Bwana asifiwe. Lolote ambao utalifunga duniani na mbinguni